Kama ulivyomsikia, huyo ni kocha wa klabu ya soka ya Simba anaitwa Fadlu Davids, ambaye amesema kwamba yeye akipata wachezaji sahihi basi anaamini kwamba timu yake inaweza akafanya vizuri, kwa sababu wachezaji ambao yuko nao hakuweza kwenda kukaa nao kwa muda mrefu na hakuweza kuwaona katika mechi za kimashindano ambazo wamewahi kucheza. Kwa hivyo basi ilimpa wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba nani anaweza kwenda kucheza na nani katika nafasi gani ili timu iweze kucheza vizuri na mwisho wa siku kwenda kupata kile ambacho anakihitaji. Wana Simba kama wanahitaji furaha lazima wapate forward mwingine, kwa maelezo ya kocha ndivyo alivyosema. Wanahitaji tena kupata forward mwingine ambaye atakayekuwa mchezaji sahihi zaidi katika eneo hilo. Basi kocha Fadlu Davids amesema kwamba yeye anahitaji kupata forward ambaye anaweza kwenda kuscore katika kila mechi. Kwa hivyo basi macho na masikio yake yameelekezwa kule kwa Madiba ambako inasemekana kuna forward ambaye anamhitaji kutoka timu ya Mamelodi Sundowns ambako anacheza hapo. Huyo kijana anamhitaji ili aje kuongeza nguvu katika kikosi hiko. Tumeona makocha wengi waliochagua wachezaji, lakini mwisho wa siku wengine wamefanikiwa na wengine hawakuweza kufanikiwa. Tuliona kwa kocha Zoran Maki aliweza kuchagua wachezaji ambao aliwahitaji, lakini mwisho wa siku akaondoka na wachezaji akawaacha. Pia vile vile tukaona mfano mwingine kwa kocha ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Abdelhak Benchika, akasema kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Otos Baleke pamoja na mwenzake Moses Phiri hawamfai katika eneo hilo, akaenda kuchukua Fred Michael Koblain pamoja na mwenzake anayefahamika kwa jina la Paumali Jobe, lakini Jobe tayari ameshapewa thank you bado kwa huyu Koblain ambaye inaonekana kwamba klabu ya Simba huenda wakaenda kumpa thank you kama kocha atakwenda kusisitiza ule msimamo wake. Huyu mchezaji anayetakiwa na kocha anaitwa Abubakar Nasri ambaye anacheza timu ya Mamelodi. Ana umri wa miaka 24 tu. Amezaliwa Februari 23 mwaka 2000 na timu anayochezea ni hiyo hapo. Ukiangalia mechi alizocheza ni tatu, hakuweza kufunga goli lolote, lakini pia hakuweza kupata kadi ya njano wala hakuweza kupata kadi nyekundu. Kwa hivyo ukiangalia huyu ni mmoja mchezaji ambaye tayari ameshaweza kuwa vizuri. Ukiangalia katika wazifu wake amezaliwa Addis Ababa, Ethiopia, lakini current team ni Mamelodi Sundowns na nafasi anayocheza ni forward. National team ni Ethiopia, lakini pia ukiachana na hilo ana urefu wa mita 1.85. Kwa hivyo ukiangalia huyo ndo mchezaji ambaye kocha kama amempendekeza ili aweze kuja katika eneo hilo. Je, anaweza kuja kufanya vizuri katika sehemu hiyo ambayo yeye anaitarajia kwenda kuifanyia maboresho, ama watu watakuja kumkumbuka Fred Michael Koblain? Lakini pia ukiangalia bwana mdogo amekuwa akicheza vizuri sana katika timu ya Mamelodi. Kama unavyojua ligi ya Afrika Kusini ni ngumu, kwa hivyo kufunga magoli isiweze kukustua kwamba kwa nini ameshindwa kufunga goli, lakini katika tasnia yake ya boli ameweza kupita timu tofauti tofauti. Amepita Ethiopia Buna ni Julai 1, 2019, akaenda Mamelodi Sundowns Februari 2, 2022, akarudi tena Ethiopian Buna akaenda kwa mkopo hapa, akaenda kwa tarehe 3 mwezi wa pili 2022, lakini akarudi tena Mamelodi Sundowns Juni 30 mwaka 2022, mpaka sasa yuko hapa Mamelodi Sundowns na anakwenda kukiwasha. Ukiangalia katika mechi ambazo amecheza katika Betway Premiership amecheza mechi 11, amefunga magoli mawili. CAF Champions League amecheza mechi 4, amefunga goli moja. CAF Confederations Cup amecheza mechi moja hakuweza kupata bao. Kwa hivyo katika mechi zote alizocheza jumla amecheza mechi 16, mechi 17 na ameweza kufunga goli lake moja. Katika mechi za CAF amecheza mechi 6, amefunga goli moja. Lakini katika Betway Premiership amecheza mechi 11, amefunga magoli mawili. Dakika alizocheza katika mechi 11 dakika 202 na ameweza kwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kucheza katika timu hiyo ya Mamelodi Sundowns, lakini pia hata katika timu ya Buna ya huko nchini Ethiopia. Lakini ukiangalia CAF Champions League amecheza dakika 74 na dakika 74 ndio muda ambao aliotumika kucheza. Katika Betway Premiership amecheza dakika 202 kati ya dakika 404 ambazo amecheza katika michezo hiyo. Lakini pia ukiangalia kwenye Nedbank Benki Cup yeye amecheza mechi moja lakini katika mechi moja ameweza kufunga, hakuweza kufunga goli lolote. Kwa ujumla sasa atakuwa amecheza mechi 18 na amefunga magoli 10, amefunga magoli 4, lakini katika hizo mechi ametumia dakika 609 katika uwanja. Kwa hivyo unaona namna gani ambavyo Amekuwa ni mmoja wa mchezaji ambaye huenda watu wakaenda kumuona kwa namna ambavyo takwimu zimesema, wao ndio watakwenda kutathmini kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaifaa Simba ama la. Ukiangalia ligi ya Afrika Kusini imekuwa ni miongoni mwa ligi ngumu, ligi ambayo mpaka timu za chini zote zinafanya vizuri. Kwa hivyo huenda ndicho kilichofanyia mpaka wao waweze kukosa nafasi ya kuweza kumtumia mara kwa mara. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye. Kama ulivyomsikia, huyo ni kocha wa klabu ya soka ya Simba anaitwa Fadlu Davids ambaye amesema kwamba yeye akipata wachezaji sahihi basi anaamini kwamba timu yake inaweza akafanya vizuri, kwa sababu wachezaji ambao yuko nao hakuweza kwenda kukaa nao kwa muda mrefu na hakuweza kuwaona katika mechi za kimashindano ambazo wamewahi kucheza. Kwa hivyo basi ilimpa wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba nani anaweza kwenda kucheza na nani katika nafasi gani ili timu iweze kucheza vizuri na mwisho wa siku kwenda kupata kile ambacho anakihitaji. Wana Simba kama wanahitaji furaha lazima wapate forward mwingine, kwa maelezo ya kocha ndivyo alivyosema. Wanahitaji tena kupata forward mwingine ambaye atakayekuwa mchezaji sahihi zaidi katika eneo hilo. Basi kocha Fadlu Davids amesema kwamba yeye anahitaji kupata forward ambaye anaweza kwenda kuscore katika kila mechi. Kwa hivyo basi macho na masikio yake yameelekezwa kule kwa Madiba ambako inasemekana kuna forward ambaye anamhitaji kutoka timu ya Mamelodi Sundowns ambako anacheza hapo. Huyo kijana anamhitaji ili aje kuongeza nguvu katika kikosi hiko. Tumeona makocha wengi waliochagua wachezaji, lakini mwisho wa siku wengine wamefanikiwa na wengine hawakuweza kufanikiwa. Tuliona kwa kocha Zoran Maki aliweza kuchagua wachezaji ambao aliwahitaji, lakini mwisho wa siku akaondoka na wachezaji akawaacha. Pia vile vile tukaona mfano mwingine kwa kocha ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Abdelhak Benchika, akasema kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Otos Baleke pamoja na mwenzake Moses Phiri hawamfai katika eneo hilo. Akaenda kuchukua Fred Michael Koblain pamoja na mwenzake anayefahamika kwa jina la Paumari Jobe, lakini Jobe tayari ameshapewa thank you bado kwa huyu Koblain ambaye inaonekana kwamba klabu ya Simba huenda wakaenda kumpa thank you kama kocha atakwenda kusisitiza ule msimamo wake. Huyu mchezaji anayetakiwa na kocha anaitwa Abubakar Nasri ambaye anacheza timu ya Mamelodi. Ana umri wa miaka 24 tu. Amezaliwa Februari 23 mwaka 2000 na timu anayochezea ni hiyo hapo. Ukiangalia mechi alizocheza ni tatu, hakuweza kufunga goli lolote, lakini pia hakuweza kupata kadi ya njano wala hakuweza kupata kadi nyekundu. Kwa hivyo ukiangalia huyu ni mmoja mchezaji ambaye tayari ameshaweza kuwa vizuri. Ukiangalia katika wazifu wake amezaliwa Addis Ababa, Ethiopia, lakini current team ni Mamelodi Sundowns na nafasi anayocheza ni forward. National team ni Ethiopia, lakini pia ukiachana na hilo ana urefu wa mita 1.85. Kwa hivyo ukiangalia huyo ndo mchezaji ambaye kocha kama amempendekeza ili aweze kuja katika eneo hilo. Je, anaweza kuja kufanya vizuri katika sehemu hiyo ambayo yeye anaitarajia kwenda kuifanyia maboresho, ama watu watakuja kumkumbuka Fred Michael Koblain? Lakini pia ukiangalia bwana mdogo amekuwa akicheza vizuri sana katika timu ya Mamelodi. Kama unavyojua ligi ya Afrika Kusini ni ngumu, kwa hivyo kufunga magoli isiweze kukustua kwamba kwa nini ameshindwa kufunga goli, lakini katika tasnia yake ya boli ameweza kupita timu tofauti tofauti. Amepita Ethiopia Buna ni Julai 1, 2019, akaenda Mamelodi Sundowns Februari 2, 2022, akarudi tena Ethiopian Buna akaenda kwa mkopo hapa, akaenda kwa tarehe 3 mwezi wa pili 2022, lakini akarudi tena Mamelodi Sundowns Juni 30 mwaka 2022, mpaka sasa yuko hapa Mamelodi Sundowns na anakwenda kukiwasha. Ukiangalia katika mechi ambazo amecheza katika Betway Premiership amecheza mechi 11, amefunga magoli 2. CAF Champions League amecheza mechi 4, amefunga goli 1. CAF Confederations Cup amecheza mechi 1 hakuweza kupata bao. Kwa hivyo katika mechi zote alizocheza jumla amecheza mechi 16, mechi 17 na ameweza kufunga goli lake moja. Katika mechi za CAF amecheza mechi 6, amefunga goli 1. Lakini katika Betway Premiership amecheza mechi 11, amefunga magoli 2. Dakika alizocheza katika mechi 11 dakika 202 na ameweza kwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kucheza katika timu hiyo ya Mamelodi Sundowns, lakini pia hata katika timu ya Buna ya huko nchini Ethiopia. Lakini ukiangalia CAF Champions League amecheza dakika 74 na dakika 74 ndio muda ambao aliotumika kucheza. Katika Betway Premiership amecheza dakika 202 kati ya dakika 400 14 ambazo amecheza katika michezo hiyo. Lakini pia ukiangalia kwenye Nedbank Benki Cup, yeye amecheza mechi moja, lakini katika mechi moja ameweza kufunga, hakuweza kufunga goli lolote. Kwa ujumla sasa atakuwa amecheza mechi 18 na amefunga magoli 10, amefunga magoli 4, lakini katika hizo mechi ametumia dakika 609 katika uwanja. Kwa hivyo unaona namna gani ambavyo amekuwa ni mmoja mchezaji ambaye huenda watu wakaenda kumuona kwa namna ambavyo takwimu zimesema, wao ndio watakwenda kutathmini kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaifaa Simba ama la. Ukiangalia ligi ya Afrika Kusini imekuwa ni miongoni mwa ligi ngumu, ligi ambayo mpaka timu za chini zote zinafanya vizuri. Kwa hivyo huenda ndicho kilichofanyia mpaka wao waweze kukosa nafasi ya kuweza kumtumia mara kwa mara. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye. Kama ulivyomsikia, huyo ni kocha wa klabu ya soka ya Simba anaitwa Fadlu Davids, ambaye amesema kwamba yeye akipata wachezaji sahihi basi anaamini kwamba timu yake inaweza akafanya vizuri, kwa sababu wachezaji ambao yuko nao hakuweza kwenda kukaa nao kwa muda mrefu na hakuweza kuwaona katika mechi za kimashindano ambazo wamewahi kucheza. Kwa hivyo basi ilimpa wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba nani anaweza kwenda kucheza na nani katika nafasi gani ili timu iweze kucheza vizuri na mwisho wa siku kwenda kupata kile ambacho anakihitaji. Wana Simba kama wanahitaji furaha lazima wapate forward mwingine, kwa maelezo ya kocha ndivyo alivyosema. Wanahitaji tena kupata forward mwingine ambaye atakayekuwa mchezaji sahihi zaidi katika eneo hilo. Basi kocha Fadlu Davids amesema kwamba yeye anahitaji kupata forward ambaye anaweza kwenda kuscore katika kila mechi. Kwa hivyo basi macho na masikio yake yameelekezwa kule kwa Madiba ambako inasemekana kuna forward ambaye anamhitaji kutoka timu ya Mamelodi Sundowns ambako anacheza hapo. Huyo kijana anamhitaji ili aje kuongeza nguvu katika kikosi hiko. Tumeona makocha wengi waliochagua wachezaji, lakini mwisho wa siku wengine wamefanikiwa na wengine hawakuweza kufanikiwa. Tuliona kwa kocha Zoran Maki aliweza kuchagua wachezaji ambao aliwahitaji, lakini mwisho wa siku akaondoka na wachezaji akawaacha. Pia vile vile tukaona mfano mwingine kwa kocha ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Abdelhak Benchika, akasema kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Otos Baleke pamoja na mwenzake Moses Phiri hawamfai katika eneo hilo. Akaenda kuchukua Fred Michael Koblain pamoja na mwenzake anayefahamika kwa jina la Paumali Jobe, lakini Jobe tayari ameshapewa thank you bado kwa huyu Koblain ambaye inaonekana kwamba klabu ya Simba huenda wakaenda kumpa thank you kama kocha atakwenda kusisitiza ule msimamo wake. Huyu mchezaji anayetakiwa na kocha anaitwa Abubakar Nasri ambaye anacheza timu ya Mamelodi. Ana umri wa miaka 24 tu. Amezaliwa Februari 23 mwaka 2000 na timu anayochezea ni hiyo hapo. Ukiangalia mechi alizocheza ni tatu, hakuweza kufunga goli lolote, lakini pia hakuweza kupata kadi ya njano wala hakuweza kupata kadi nyekundu. Kwa hivyo ukiangalia huyu ni mmoja mchezaji ambaye tayari ameshaweza kuwa vizuri. Ukiangalia katika wazifu wake amezaliwa Addis Ababa, Ethiopia, lakini current team ni Mamelodi Sundowns na nafasi anayocheza ni forward. National team ni Ethiopia, lakini pia ukiachana na hilo ana urefu wa mita 1.85. Kwa hivyo ukiangalia huyo ndo mchezaji ambaye kocha kama amempendekeza ili aweze kuja katika eneo hilo. Je, anaweza kuja kufanya vizuri katika sehemu hiyo ambayo yeye anaitarajia kwenda kuifanyia maboresho, ama watu watakuja kumkumbuka Fred Michael Koblain? Lakini pia ukiangalia bwana mdogo amekuwa akicheza vizuri sana katika timu ya Mamelodi. Kama unavyojua ligi ya Afrika Kusini ni ngumu, kwa hivyo kufunga magoli isiweze kukustua kwamba kwa nini ameshindwa kufunga goli, lakini katika tasnia yake ya boli ameweza kupita timu tofauti tofauti. Amepita Ethiopia Buna ni Julai 1, 2019, akaenda Mamelodi Sundowns Februari 2, 2022, akarudi tena Ethiopian Buna akaenda kwa mkopo hapa, akaenda kwa tarehe 3 mwezi wa pili 2022, lakini akarudi tena Mamelodi Sundowns Juni 30 mwaka 2022, mpaka sasa yuko hapa Mamelodi Sundowns na anakwenda kukiwasha. Ukiangalia katika mechi ambazo amecheza katika Betway Premiership amecheza mechi 11, amefunga magoli mawili. CAF Champions League amecheza mechi 4, amefunga goli moja. CAF Confederations Cup amecheza mechi moja hakuweza kupata bao. Kwa hivyo katika mechi zote alizocheza jumla amecheza mechi 16, mechi 17 na ameweza kufunga goli lake moja. Katika mechi za CAF amecheza mechi 6, amefunga goli moja. Lakini katika Betway Premiership amecheza mechi 11, amefunga magoli mawili.
Dakika alizocheza katika mechi 11 dakika 202, na ameweza kwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kucheza katika timu hiyo ya Mamelodi Sundowns, lakini pia hata katika timu ya Buna ya huko nchini Ethiopia. Lakini ukiangalia CAF Champions League amecheza dakika 74, na dakika 74 ndio muda ambao aliotumika kucheza. Katika Betway Premiership amecheza dakika 202 kati ya dakika 404 ambazo amecheza katika michezo hiyo. Lakini pia ukiangalia kwenye Nedbank Benki Cup yeye amecheza mechi moja, lakini katika mechi moja hakuweza kufunga goli lolote. Kwa ujumla sasa atakuwa amecheza mechi 18 na amefunga magoli 10, amefunga magoli 4, lakini katika hizo mechi ametumia dakika 609 katika uwanja. Kwa hivyo unaona namna gani ambavyo amekuwa ni mmoja mchezaji ambaye huenda watu wakaenda kumuona kwa namna ambavyo takwimu zimesema, wao ndio watakwenda kutathmini kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaifaa Simba ama la. Ukiangalia ligi ya Afrika Kusini imekuwa ni miongoni mwa ligi ngumu, ligi ambayo mpaka timu za chini zote zinafanya vizuri. Kwa hivyo huenda ndicho kilichofanyia mpaka wao waweze kukosa nafasi ya kuweza kumtumia mara kwa mara. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.